Kikweli hicho Ibraah anajua kama ana mtoto, anaelewa kila kitu, Konde Gang wote wanajua, yani ni taarifa ambayo inatambulika, lakini tulitaka tuweke yani mtoto asiwe tukamweka kipaumbele kwamba huyu ni baby mama wa nani, no, hiyo haikutakiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo, kwa hiyo sasa imeenda viral basi. Lakini Ibraah anajua kama mimi ni baby mama wake, anajua kama na mtoto wake, na ndio maana hata ndugu zake nawasiliana nao, it means wameconfirm.
Jana nilikusogezea story ambayo ilikuwa inamuhusu huyo mrembo ambaye amedai kwamba ana mtoto wa Ibraah na Ibraah anatakiwa kutoa child support na vitu kama hivyo, na ni story ambayo imekuwa kubwa sana, watu wengi wanaifuatilia na wanatamani kufahamu zaidi, lakini interview nzima umeipata kupitia hapa Bongo Touch. Sasa bwana Miriam Odemba ambaye amekuwa akitrendi kwamba ni mrembo ambaye ana date na Ibraah, na watu wengi walikuwa hawataki kabisa kusikia hizo habari, wanasema Miriam Odemba ni mama, umri wake umeenda na vitu kama hivyo. Ameamua kumjibu huyu mrembo ambaye amesema ana mtoto wa Ibraah na akaonyesha uthibitisho wa kwamba yeye na Ibraah walikuwa kwenye mahusiano. Miriam Odemba amesema hivi na ametoa jibu lake kikamilifu, mbali na kwamba watu wamekuwa hawapendi kabisa kusikia Miriam Odemba akizungumzia kwamba yeye na Ibraah wanadeti. Tumeona watu mbalimbali wamemchamba, hawataki kabisa kusikia hizo habari. Miriam Odemba amesema kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022 natangaza kwamba napokea mimba zote ambazo Chinga amewapa wasichana mbalimbali pamoja na watoto aliozaa na watoto aliozaa na wasichana wengine nje. Wala msiogope, jitokezeni kwa wingi, kwa kuwa mimi ni mwanamke, mimi ni mpenzi na mimi ni mama. Naweza kulea watoto, naweza kulea familia, uwezo wa kuwapeleka shule ninao, uwezo wa kuwalisha ninao, uwezo wa kuwakatia bima ya afya ninao, uwezo wa kuwapeleka outing ninao, na mahitaji mengine yote muhimu naweza kuwapa. Hivyo acheni kumuumiza kichwa mume wangu Chinga. Keep focusing my meme, I'm done. I messed your 47. Haya ni maneno ya mwanadada Miriam Odemba ambaye ni mrembo ambaye amekuwa akitrendi na watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye mitandao ya kijamii, na ni mmoja kati ya mwanamke ambaye anajiamini, ndio maana tunamuona anaweza akatoka mbele akazungumza moja mbili tatu na watu wakasikiliza na kutizama. Lakini pia tunafahamu kwamba kumekuwa kuna stories nyingi hapa katikati na hakuna uthibitisho kwamba Miriam Odemba ni kweli ana date, lakini yeye tayari kaishajiita ni mume, ni mke wa Ibraah. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo tunabidi tukubaliane na kile ambacho amekiandika na kukisema. So hili ndilo jibu ambalo ameweza kumjibu yule mrembo ambaye alisema kwamba yeye amezalishwa na Ibraah na Ibraah anatakiwa kutoa child support ili mtoto huyo aendelee kusurvive vizuri na kupendeza, kwa sababu Ibraah amekuwa kama anamuignore hivi. So interview nzima kama hujaitizama ya huyu mrembo, tizama hapa kupitia Bongo Touch. Hawajakucheki upande wowote kwamba bana vipi, mbona mambo kama haya, mbona tunaharibiana? Hamna yoyote ambaye amekucheki?
Kiukweli ni kitu cha aibu kwa sababu anko alikuwa kati yetu, sababu mimi nina mambo mengi, Ibraah na mambo mengi. Kwa hiyo tulimweka katikati kwamba mimi nikiwa na shida nikiona namcheki Ibraah na ignore, namwambia anko, anafikisha ujumbe. Sasa ilivyotokea anko naye amecancel, mimi tabia ile ya kumcheki, yani Ibraah ni mtu fulani kiburi kiburi. Unaweza kumwambia kitu serious akakwambia okay sawa, afu asifanye chochote. Kwa sasa nilipokuwa namcheki anko, nafikiri anko nilianza kumcheki kwa sababu nilipokuwa nimepost hivi vile akanitafuta, bwana mbona mmefika mbali, nikawa nimefuta. Kweli tukawa tuko okay. Sasa ikabidi nimtafute mwanasheria. Kuna ndugu zangu ambao wananiambia hii issue inabidi uende kwa mwanasheria kwa sababu umeposti na nini, muwekane sawa. Kweli nikaenda kwa mwanasheria wangu, tukaandaa statement, tukaiangalia vizuri, tukamtumia yeye mwenyewe Ibraah kwenye email, admin manager yake alitumiwa, uncle pia alitumiwa, kila mtu alikuwa ameshatumiwa hiyo email. Kwa hiyo alipokuwa ameiangalia uncle akanicheck tena, tukaekana sawa kindugu, akasema bwana tusifike huko na nini. Kwa hiyo mimi hata mwanasheria alipokuwa ananipigia simu, bwana mbona tuendelee sasa ile issue? Nakuwa nashindwa jinsi ya kumjibu kwa sababu nimelianzisha mwenyewe, ila kumbe huko uncle ameshanipoza kwamba bwana tusifike huko na nini. Kwa hiyo nikawa nimeignore kabisa hiyo issue. Yeah, kwa hiyo sasa tumeendelea, nafikiri kwa sababu ya mimi kuacha ilibidi niendelee, pengine tusingefika hapa. Lakini kitendo cha mimi kuacha, naye akajua kumbe huyu ni muelewa. Kwa hiyo kuna wakati naye simlaumu, naye ana majukumu yake anakuwa busy, lakini aishaniona mimi ni muelewa kwa sababu mwanzo aliniambia futa, nilifuta. Mara pili akaniambia bwana achana na mambo ya sheria, sijui tutaenda kifamilia, nikakubali. Kwa Akajua huyu ni mtu poa bwana, hawezi akaenda mtandaoni, kana hawezi akafanya hivyo, na walikuwa wanajua kabisa siwezi nikaenda mitandaoni. Yeah.
Sema mtoto rangi kafata kwa mama.
Yeah, mtoto amefuta rangi yangu lakini anafanana na baba yake
Mtoto anafanana na babake.
sana, yani mimi amechukua rangi tu. Yeah.
Na jina la mtoto naye alitoa Ibraah wewe?
Anko alitoa jina lake na mimi na jina langu. Kiukweli sasa hizi hana jina lile kamili kwa sababu mimi nina jina langu. Anko alitupa jina lake ambalo alisema Mama Ibraah ndo alilitoa. Lakini hatukuconfirm kwa sababu hatujapata muda ule wa kukaa kwa mimi Mkristo, yeye Ibraah ni Muislamu. Kwa hiyo kuna process ambazo zilikuwa zinaendelea, sababu akaniambia usimbatize mtoto sijui nini. Kwa hiyo yani bado kuna mambo ambayo hatujaweka sawa. Yeah.
Kuona mama yake anafahamu kama ana mtoto.
Anaelewa kila kitu. Yaani familia yake yote inajua.
Kwa hiyo saizi mtoto wetu wewe unamuhitaji sasa?
Kuna jina ambalo mimi ninamuita, anaitwa Zain, hata anko anamfahamu kwa jina la Zain, lakini akasema tutalibadilisha hilo jina sababu umelitoa mwenyewe, lakini sisi tuna jina letu pia. Yeah, kwa hiyo bado hatuja confirm jina lake.
Pale tunafahamu Ibraah yuko kwenye lebo kubwa ya Konde Gang na Harmonize ndo CEO wa pale. Hujajaribu labda kufanya mawasiliano labda na manager na mtu ambaye amemsign pale, Harmonize mwenyewe mkubwa wa Konde Gang, CEO mwenyewe, labda ukapata msaada, kwa sababu kama mambo hayaendi sawa alafu yanaweza akawa mabaya hata kwenye lebo yake kwamba msanii wa lebo ya Konde Gang bana kule amemtelekeza mtoto. Hujajaribu kufanya mawasiliano labda na Harmonize mwenyewe?
Mimi nilienda kisheria. Unajua unapomtafuta mtu kishikaji ndio yale yale mtawekana sawa kishikaji. Naye ana majukumu yake bro. Hawezi akaanza kuhangaika eti na wewe kwamba sijui nyie mna matatizo, hamna. Ile mkikaa ndio kitu ambacho nimekuja kujutia, sababu ilibidi nilivyoanza na mwanasheria ilibidi nimalize kisheria. Lakini nilivyochukulia ile kiubinadamu, kwa hiyo mambo yamekuwa tena tofauti. Kwa hiyo Harmonize nafahamiana naye, ni mshikaji wangu hata before sija meet na Ibraah. Yaani tunafahamiana vizuri sana. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye hata ningemcheck pia ingekuwa haina shida. Lakini kwa sababu mwanasheria alishaongea na manager, alishaongea na uncle, alishaongea na Ibraah mwenyewe. Kwa hiyo sikuona sababu ya kumtafuta kwa sababu kama manager yake ameshajua, it means Harmonize atakuwa na taarifa. Yeah.
Mpaka unafikia kurekodi zile clip za ulizoposti TikTok, means kwamba mawasiliano na Ibraah hayapo.
Mawasiliano yalikuwepo, tulikuwa tunawasiliana, lakini nikamblock mimi mwenyewe. Yeah, nikamblock WhatsApp, nikamblock kwenye namba ya kawaida, nikamblock kote kote, nikawa mimi na deal tu na uncle kwa sababu Ibraah ni mtu fulani mkorofi mkorofi. Yeah, kwa mimi nikawa na deal na uncle. Sasa kilichofanya mpaka mimi nika nani, sio kama kiukweli kulikuwa kuna shida yoyote. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu itatokea shida, alafu itakuwa ghafla, huwezi ukapata muda wa kufanya unachotaka kukifanya. Kwa hiyo tulikuwa tuko okay na uncle, lakini ikafika kuna wakati nafikiri nilipokuwa nimeenda kwa mwanasheria, uncle sawa alinielekeza sijui nini, lakini kumbe alikuwa naye hajanikubali kwa hicho kitu. Yaani niona kama snitch, kwamba yule wewe snitch ya. Kwa hiyo tangia hapo tumekuwa